Much.
Asante.
Na umepotea.
Niko.
Unaenda wapi huko?
Nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu sikupata.
Na ulikuwa unakuja kwangu?
Jana, juzi, hata nilikuwa nakutafuta hata ni Mungu.
Ah, siku hizi nimeshikwa na shughuli za kaunti. Si unajua hii mambo ya kaunti inatusumbua.
Oh.
Mrefu. Hatujaionana. Karibu, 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 karibu.
Kabisa. Asante zima. Naona siku hizi uko na maendeleo. Hapa kwako ni kuzuri.
Kwani ni hivyo tu mama nani? Karibu hapa kwangu haki sionekanangi.
Haya, asante. Haupatikani. Umeadimika kama maziwa sana.
Hapa naona watu wako busy na simu. Madam. Mambo.
Habari msichana. Mary.
Mami, mambo.
Mary, si unaongeleshwa na mamako?
Yaani uko busy sana na simu.
Unataka nini?
Hey! Huyu mtoto ananijibu aje?
Shida yake. Watoto siku hizi hawana adabu.
Nini uko busy na simu?
Mam, mi niko Facebook. Ni nini unanisumbua?
Uko Facebook. Facebook ndio itakuoa. Facebook ndio kila kitu. Unaona ni ya maana.
Saa hii tunaenda na wakati. Niko Facebook, mam. Nini?
Huyu mtoto anaongelesha nani hivyo?
Niko na deni yako.
Watoto siku hizi wameharibika, wamekosa adabu, wamepotoka.
Unajua huyu mtoto, wacha nikuambie. Ukiambia huyu mtoto osha vyombo, mtoto wangu hawezi.
Hawezi?
Ukiambia mtoto wangu pika, mtoto wangu hawezi.
Hajui.
Mtoto wangu akishashika hii simu, nakwambia anachat na simu mpaka saa 10 za usiku.
Hey.
Mam, mi na chat na boyfriend wangu.
Boyfriend? Wanaume wa boyfriend siku hizi, boyfriend wa Facebook si wanaume.
Wacha nikuambie wanaume wa Facebook, wacha nikuambie wale mnaona wamepost mapicha Facebook wanasema hapo you are beautiful, you are handsome, you are nini.
Yes.
Hao si wanaume mtoto wangu.
Si wanaume kamwe.
Umepotea.
Kwani ni nani kama si wanaume?
Mtawaona Facebook, muachane Facebook, hakuna mahali penye atakupeleka.
Hai, huyu mtoto ananijibu aje? Hiyo Facebook utapatana na mwanaume hapo, mpendanie hapo, muanie hapo, tena muachanie hapo kwa Facebook. Una fall in love na watu wenye hujawahi ona.
Hey, mam, kwani kuna shida?
Eh? Ule mwanaume mlikuwa mnachat naye mpaka saa 12 asubuhi unaniambia mama nilikuwa nachat na boyfriend wangu, alienda wapi?
Tena.
Si watu hupotea.
Watu hupotea. Ndio bado uko kwa simu tena bado unaendelea kupotea.
Baada ya kwa Facebook.
Kwa mtoto bado ananijaribu.
Sahi, ai.
Huyu mtoto anakujaribu imani.
Eh?
Mam, Facebook unapata kwa mtu anakutumia fare.
Eh?
Unakula.
Mtoto wangu wacha nikuambie Facebook imebeba wamlambezi na wamnyonyezi.
Ai!
Mwambie.
Wewe ndio wamlambezi na kuna wamnyonyezi pia, wacha nikwambie.
Mwambie.
Ndio kina nani, mam?
Wamlambezi ni wale wanaume wenye wanatafuta wanawake wenye wako na pesa Facebook, wanataka wawabakure mpaka wawache wasibaki na kitu. Wamnyonyezi ni wasichana mnakulanga fare mpaka ya watu wa mijengo.
Kama wewe.
Wewe unang'ang'ana na Facebook sasa unatafuta fare, si ndio?
Si ndio fare na akinitumia siwezi kataa.
Hey! Huyu mtoto anaongelesha mamake huyu.
Huyu mtoto ana shida.
Huyu mtoto ananiongelesha hivyo.
Ana shida.
Niko na shida gani?
Mwanaume anachukua picha, hao wanaume wa Facebook, mama mwenzangu, wametengenezwa na hizi simu zinaitwa Samsung, Oppo, Infinix, Nokia. Hizo ndo zimetengeneza hao wanaume. Vitu kwa ground ni different, mtoto wangu.
Sura. Mwambie.
Vitu kwa ground ni different. Wacha nikwambie mimi mama yako usiponisikia. Hao wanaume unaona Facebook, mtu anaenda anachukua picha anajipigia hivi shwap shwap kwa gari ya Macklin Siloya.
Mwambie.
Anakuja anapost Facebook. Anaanza kusema this is one of my cars.
Anafikiri amepata mwanaume.
Una fall in love na mwanaume. Na kumbe mwanaume amepigia gari kwa picha ya wenyewe.
Ya wenyewe.
Alafu anakuambia this is one of my cars, una fall in love na mama nimepata new car. New car gani unapata Facebook?
Ai, mam, siku hizi kuna simu.
Hakuna Facebook new catch.
Hizi simu zenye ziko ndo tunafaa tutumie kwenda Facebook. Tuende hizi mtandao.
Wacha nikuambia mtoto wangu, kama umepotea unafikiri utapata mwanaume Facebook, utanikumbuka mimi kama mama yangu.
Hapo ni uongo.
Sisi hatukupatana na baba zenyu Facebook, tulipatana na baba zenyu huku kwa mtaa venye tulikuwa tunaishi.
Hatukupatana na Facebook. Mtoni.
Hii simu unakaa, huyu mtoto hata nimtume dukani, pesa zangu zote huyu mtoto anaweza kwenda anunue vitu na anigonge hata shilingi 50 bundles za kwenda Facebook.
Credit. Hey.
Hao wanaume mbona hawakutumiangi bundles?
Hao wanaume si wakupee bundles utumie.
Ai, mam, nyi, kwani mmekuja hapa kunigombanisha?
Muulize hao wanaume mbona wampatie bundles ananiibia pesa.
Mbona wakupee bundles unaibia mama yako?
Sasa nitoe wapi? Si zamani.
Hii ndio sasa unajiita Slay Queen. Eh? Slay Queen, wacha nikuambie. Hao wanaume unaona una post mapicha Facebook wanakuambia you are beautiful, you are smart, you are what?
Mwambie. You are handsome.
Pata shida kesho mimi mama yako ndio nitahangaika na wewe.
Mwambie asikie.
Hmm? Ama uko busy hapo unaomba fare.
Ah, mam.
Unaomba fare Facebook. Eh?
Mam, si nikipewa nitatumia tu.
Unaomba fare. Wewe usikule fare ya wanaume na huna kitu utawalipa Facebook. Eh?
Hawanijui, mam, na sijaipatana nao.
Ananiambia kwa juzi mama nimepatana na Mnigeria.
Eh?
Tena niambia nimepatana na Mcanada, Mkongo, wote sijui walienda wapi.
Ah?
Mwanaume ananiambia nataka kuletea mtu wa gari. Wao wanaume wa Facebook unaona wakiwa na magari.
Hawanaga magari, wanaendesha mikokoteni hii town.
Mam, ona tu hii sura alafu niambie.
Sura gani nakwambia huyu mwanaume nimekwambia ametengenezwa na simu. Huyu si mwanaume unaweza niambia unataka. Huyu mtoto nitamfundisha mpaka lini? Huyu mtoto nitamfundisha mpaka lini?
Mam, sasa unataka nifanye aje?
Watoto wa siku hizi wamepotoka na adabu. Twende. Twende zetu.
Siku hizi mna hustle Facebook, si ndio?
Wana hustle Facebook.
Mtoto wangu acha nikwambie.
Mwambie.
Nimekuongelesha maana mimi mamako sikusaidii.
Kuna siku utanikumbuka kama mamako.
Sikiza mamako.
Mam, hapana, hata kama ni hivyo. Utakuja hapa na rafiki yako mnaanza kunigombanisha.
Sikiza mamako.
Sikugombanishi na kuambia ukweli. Huyo mwanaume mwenye anakupoteza Facebook mnachati mpaka saa 2 za asubuhi.
Tunakwambia ukweli.
Wacha nikwambie siku atakuacha utashangaa. Vitu kwa ground ni different mtoto wangu.
Sisi tumeona mengi, sisi tumeona mengi.
Usifikirie Facebook ndio umefika kila mtu. Hawa wanaume wanakudanganya Facebook I love you. Jiulize inbox wanatongozanga wanawake wangapi? Ndio unajiona wewe peke yako ndio samaki.
Kabla mama yako afikie mahali amefikia,
Hmm?
Mam, siku hizi vitu ni kushare.
hakufuata wanaume wa Facebook.
Oh, twende.
Sawa, twende zetu.
Huyu mtoto nitapata shida kwa huyu mtoto.
Huyu mtoto atakuletea tabu.
Huyu mtoto huyu.
Huyu mtoto huyu.
Endelea na mabwana zako wakuoe na harusi.
Endelea na hiyo tabia yako.